And let me begin my sermon or my teaching, just a little bit of teaching, then we could proceed.
Ngoja nianze fundisho langu kwa ufupi alafu tuendelee.
The man of God spoke a lot of things, yes?
Mtu wa Mungu aliongea mambo mengi sana.
But I want to speak to somebody that is under the influence of my voice and explain to you something called a new beginning.
Nataka nizungumze na mtu ambapo chini ya ushawishi wa sauti yangu juu ya kitu kinaitwa mwanzo mpya.
I want to believe that life is in phases.
Ninataka kuamini kwamba maisha yapo katika kurasa.
At one point as a human being, you can get tired.
Kwa wakati fulani kama mwanadamu unaweza ukachoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena. I want to believe that life is in phases.
Nataka kuamini kwamba maisha yapo katika hatua.
Life has chapters.
Maisha yana kurasa.
Yes?
Yes.
Yes?
Yes.
And in every chapter of your life,
Na kwenye kila kurasa ya maisha yako
there is always a test.
siku zote huwa kuna jaribu.
In every chapter of life, there is a trial.
Kwenye kila kurasa ya maisha kuna jaribu.
A moment of being tested.
Wakati wa kujaribiwa.
Unfortunately, if your life has 100 chapters,
Kwa bahati mbaya, kama maisha yako yana kurasa 100,
you might manage to overcome 70 chapters.
unaweza kushinda kurasa 70 tu,
But 30 chapters, the enemy defeated you.
lakini kurasa 30 adui alikushinda.
Let me repeat again.
Ngoja nirudie tena.
Life is in phases,
Maisha yapo katika kurasa, majira.
seasons. Life is in different chapters.
Maisha yapo katika kurasa tofauti tofauti.
That person that you were about 5 years ago, you are not the same person today. Maybe even the people around you are not the same.
Pengine hata watu ambao wamekuzingira wewe na wewe ulivyokuwa miaka mitano,
Hata watu waliokuzingira sasa hivi na watu waliokuzingira miaka 5 iliyopita ni tofauti. Why? Because life is in phases.
kwa sababu maisha yapo katika hatua.
Now, as life is in phases,
Kama ambavyo maisha yapo katika hatua,
you need to understand that a human being, perhaps they have 100 phases
unahitaji uelewe kwamba mwanadamu pengine ana kurasa 100 kwenye maisha yao.
in their life. Now, unfortunately, it's difficult just normally for you to overcome every test of every phase.
Kwa bahati mbaya ni ngumu kikawaida wewe kushinda kila jaribu la kila kurasa.
Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, sikia neno la Bwana.
hear the word of the Lord. So if you have 100 phases,
Kwa hiyo kama una kurasa 100,
perhaps the enemy, or let me say 30 chapters of your life,
pengine kurasa 30 za maisha yako
you did not manage to overcome.
haukuweza kushinda.
What happens?
Nini kinatokea?
That's when the enemy has power in certain areas of your life more than other areas of your life.
Hapo ndipo adui ana nguvu kwenye maeneo fulani ya maisha, kwa sababu kwenye hayo maeneo ya maisha,
Because in those areas, when time came to conquer those territories,
wakati ulivyofika wa kushinda hizo himaya,
this phase was in the 30 phases that you felt.
kurasa hii ilikuwa katika zile kurasa 30 ambazo ulishindwa.
So it comes to a point in a human's life
Kwa hiyo inafika mahali katika maisha ya mwanadamu
when they have missed certain seasons,
ambapo wamepitwa au wamekosa majira fulani,
to bring them back into restoration,
kuleta katika urejesho
it becomes so difficult and age is advancing.
inakuwa ngumu sana, na umri unazidi kukua.
Then that's when we see people
Hapo ndipo tunaona watu wanaondoka na kumwacha Mungu.
walking out of God. When we see people walking out of church.
Hapo ndipo tunamuona mtu anaondoka kanisani.
When we see people that were once seeing even in the realms of the spirit,
Hapo ndipo tunaona watu ambao hapo awali walikuwa wakiona katika ulimwengu wa roho,
they are in clubs drinking.
wapo katika vilabu wanalewa.
People that were in prayer groups,
Watu ambao walikuwa katika vikundi vya maombi,
when you tell them to go pray again, they don't even want to hear prayer.
ukiwaambia waende waombe tena hawataki kusikia.
What happened?
Nini kinatokea?
There is a season, a moment, a phase, a chapter.
Kuna majira, kuna wakati, kuna kurasa, kuna hatua.
You are not a bad person.
Wewe sio kwamba ni mtu mbaya, kimsingi sio hata mtu aliyeshindwa.
Actually, you are not even a failure. You just did not perceive at how seasons change in your life.
Haukuweza kutambua na kuona jinsi majira yanavyobadilika kwenye maisha yako.
And the enemy came in a season that you are not aware, and he stole the blessing.
Na adui alikuja katika majira ambayo ulikuwa haujui na akaiba baraka.
So now we are in a new season, and you are praying for something that you are supposed to receive 3 years ago.
Kwa hiyo sasa tupo katika majira mapya na unaombea kitu ambacho ilibidi upokee miaka mitatu iliyopita.
So now what happens?
Kwa hiyo nini kinatokea?
You are forcing marriage in a season where God is demanding you to be spiritual, and not God is not focusing on that.
Unalazimisha ndoa. Unalazimisha ndoa katika majira ambayo Mungu anataka uwe wa kiroho.
Times have changed.
Majira yamebadilika.
You are on a chapter of opening a business,
Upo katika kurasa ya kufungua biashara,
but you are crying for a marriage.
lakini unalilia ndoa.
What happens is when people now start becoming frustrated.
Hapo ndipo watu wanaanza kusumbuliwa.
Why is God not answering me what I am asking, but every other thing is happening, yet the thing that I want is not happening?
Kwa nini kitu ninachomwomba Mungu hanijibu wakati kila kitu kingine kinaenda vizuri?
Look at your lovely neighbor and say, neighbor, neighbor, neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, jirani, jirani.
Msikilize mtu wa Mungu kwa umakini sana jioni ya leo.
Listen attentively to the man of God tonight.
I am teaching you how to manipulate seasons,
Ninakufundisha namna ya kurejesha muda,
how to reverse time, how to bring what you lost into a new existence.
namna ya kuleta kitu ambacho ulichopoteza katika uwepo mpya.
You can be praying for a job in a season where God does not want you to have a job.
Unaweza ukawa unaomba upate kazi katika majira ambayo Mungu hataki upate kazi.
You are in a season where you have no job and God is just pushing you to go in the house of God and pray. Go to church, be an usher, be an usher, be an usher.
Upo katika majira ambayo hauna kazi
And you don't want that part.
na hautaki hiyo sehemu.
You don't want to be you are looking for a job.
Wewe unatafuta kazi,
But God is pushing you to be an usher in a church.
lakini Mungu anakusukuma uwe usher kanisani,
And you are hearing testimonies every here and there.
na unasikia shuhuda kila mara.
Sister so-and-so got a new job.
Dada fulani amepata kazi mpya, kaka fulani amepata kazi mpya.
Brother so-and-so has a new job. But when you pray, even if you fast and you seed,
Lakini wewe ukiomba, hata kama ukifunga na ukatoa mbegu,
it's not coming.
haiji.
For the Lord says you have already missed that season.
Kwa maana Bwana anasema umeshapitwa na majira.
Now, son, what happens is this.
Nini kinachotokea ni hichi:
People start becoming what?
watu wanaanza kusumbuliwa.
Frustrated. Turn to your lovely neighbor for the last time and say, neighbor,
Mgeukie jirani yako kwa mara mwisho, mwambie jirani,
have you ever been frustrated with God?
umeshawahi kusumbuka au kusumbuliwa na Mungu?
Akisema hapana, mwambie, come out of this church, you are a witch.
If they say no, mwambie toka kanisani hapo, wewe ni mchawi.
Because only witches, they don't pray to God. So they are not frustrated with God.
Kwa sababu ni wachawi tu ambao waombi.
But children of God, at one point, wangapi wananielewa nilichosema?
Lakini wana wa Mungu,
You have prayed for everything else is, it's okay.
kila kitu kingine kipo sawa, lakini kitu kimoja unachokitaka hukipati.
The one thing that you want, you are not getting it. Kila unachokitaka wewe ndo hakijagi.
Exactly what you want is what is not coming.
But every other thing, son, ukigusa kinafanikiwa, kinaenda, kinakuwa.
Lakini kitu kingine chochote, when you touch it prospers, it succeeds.
And when you meet men of God and people that are anointed by God, they are saying you are great.
Na ukikutana na watu wa Mungu waliopakwa mafuta wanakuambia wewe ni mtu mkuu, kuna kitu ndani yako, lakini unafahamu
You are anointed. There is something in you. But you know that God is not answering that one prayer point.
kwamba Mungu hajibu hilo ombi moja.
Just that one, that one. You're only asking for one thing, son.
Wewe unaomba kitu kimoja tu
From a God that has everything, and you are not getting it.
kutoka kwa Mungu ambaye ana kila kitu na haukipati.
Why?
Kwa nini?
A chapter, a phase.
Kurasa, hatua.
When that time came, the enemy robbed.
Wakati huo ulivyofika, adui aliiba.
The most dangerous thing is when it's a harvest season and people are going to farm.
Kitu cha hatari kuliko chote ni pale ambapo ni majira ya kuvuna na watu wanaenda kupanda.
That's the most dangerous thing. When you are on a rainy day, you are wearing a vest.
Ukiwa kwenye, hakuna kitu hatari kama ikiwa siku ya mvua alafu wewe umevaa vest.
The Confusion can be seen even by everybody on the road. That's how spirits are perceiving and seeing you right now. Very confused. It's a rainy day and you are wearing a vest and you're walking
Ni siku ya mvua na wewe umevaa vest unatembea katika ulimwengu wa roho.
in the realms of the spirit. And the demons are looking at you and they say, this one is confused.
Na mapepo wanakutazama wanasema huyu amechanganyikiwa, huyu anasumbuliwa, kuna kitu hakiko sawa na huyu.
This one is frustrated. Something is wrong with this one. Do you know what is wrong?
Unajua nini hakipo sawa?
You missed a season.
Ulipitwa na kukosa majira.
So now we are praying for something that
Kwa hiyo sasa tunaombea kitu ambacho hakiambatani na kitu ambacho Mungu anataka.
what God wants. Or let me say, not what God wants actually. What your life demands. Niko huku, niko huku, niko huku, niko huku, niko huku, niko huku. Turn to your neighbor, say, neighbor, focus.
Geukie jirani yako mwambie focus.
Let me not say what God wants.
Ngoja nisiseme kile ambacho Mungu anataka.
Let me say what your life demands at that moment.
Ngoja niseme kitu ambacho maisha yako inahitaji kwa wakati ule.
Kwa sababu tukisema hiki ndicho Mungu anachotaka sasa hivi, lakini wewe unaombea kitu kingine, utaona Mungu ni mbinafsi. But the truth is that it's not what God wants. It's what your life needs at that moment. You see, what comes to you is what is a need, not what is a want.
Kinachokuja kwako ni kitu ambacho ni hitaji, sio unachotaka.
Spiritually, right now, what is happening in your life in this season, it is what is needed by your spirit,
Katika ulimwengu wa roho kinachoendelea katika majira haya ni kitu ambacho wewe unahitaji ndani ya roho yako, hatima yako.
your destiny. There are seasons when you are supposed to be praying and fasting on mountains.
Kuna majira
Not because God wants. Because if you don't do that, there are many other seasons that are connected to this one that you're about to miss in huko mbele.
ambayo inabidi ufunge na kuomba milimani, sio kwa sababu Mungu anataka, lakini kuna kurasa nyingi zimefungamanishwa na majira haya.
Sijui kama hata mnanielewa nyi watu wa Mungu.
Yes.
Majira ni kama darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
It's like class 1, class 2, class 3 and class 4.
Once you don't attend class 1, 2, 3, class 4 will be difficult.
Usipohudhuria darasa la kwanza, la pili, la tatu, darasa la nne litakuwa ngumu.
That's how your life and my life is. The moment ukinielewa hapo, you will sit down and be very humble before God and tell God, teach me your ways.
If you understand me there, utakaa chini na kunisikiliza na kusema Mungu nifundishe njia zako.
But I tell you, the one of the most stubborn demons is the demon of confusion.
Lakini nakwambia mmoja wa mapepo wasumbufu sana ni pepo la kuchanganyikiwa.
Because do you know what happens, son?
Unajua nini kinatokea?
People are looking at David Richard today. They are forgetting every time I say 10 years, 10 years, 10 years, 10 years.
Watu wanamtazama David Richard leo wanasahau kila siku anavyosema miaka 10.
10 years not in Christ only.
Sio miaka 10 katika Kristo tu, miaka 10 katika roho.
10 years in the spirit. The first encounter of spirits speaking to me, me looking at spirits face to face, and spirits are entering covenant with me. The Lord, it was in 2015, child of God. Last year was 2025. Those are 10 years.
Mkutano wa kwanza ambao ninakutana na viumbe wa roho,
The first time I'm seeing what you are praying for today, an angel, it was in 2015.
mara ya kwanza ninakutana na malaika.
You are looking at a man that is in 10 years of grace. So when you look at Branson and you say, I want to be like him in 6 months, you will be frustrated.
Kwa hiyo ukimwangalia Branson na ukasema nataka kuwa kama yeye ndani ya miezi 6, utasumbuliwa na kusumbuka sana.
One thing that is disturbing us as the body of Christ, we are failing to understand seasons.
Moja ambacho kinatusumbua,
Which season are you in? Look at your neighbor for the last, last and say, last, last, please, what season are you in?
mwangalie jirani yako, mwambie tafadhali, upo katika majira gani?
Anataka kuingia kwenye ndoa kama wewe, lakini hajui kupika.
They want to enter into a marriage like you but they don't know how to cook.
Go and cook, learn how to cook first.
Nenda ukapike, jifunze namna ya kupika kwanza.
If we give you a mop right now, you cannot mop.
Tukikupa fagio sasa hivi hauwezi kufagia.
Some of these ushers, I wonder sometimes.
But the way ushers pray, oh, so Spirit of God, oh yeah, clean the floor of the church.
Lakini jinsi wanavyoomba, safisha kwanza sakafu.
That is a season.
Hayo ni majira.
Pass this one first.
Vuka majira haya kwanza.
We want the miracle, but we don't want the preparation for the miracle.
Tunataka muujiza, lakini hatutaki maandalizi ya muujiza.
We want the ministry.
Tunataka huduma,
We don't want the demons that come to block us from getting the ministry.
lakini hatutaki mapepo ambao wanakuja kutuzuia kupata huduma.
What season are you in right now?
Upo katika majira gani sasa hivi?
If you don't focus on that, you focus on your neighbor's season, unapitwa hii na your neighbor hautoipata. Did you hear what I said?
Yes.
Utapitwa na hii na ya jirani yako hautoipata.
This season will pass you and you will not get what is of your neighbors.
You have something called destiny. It does not look like anybody else's destiny.
Una kitu kinaitwa hatima, haifanani na hatima ya mtu yoyote.
This, you can be all called by God to serve God, but how?
Wote mnaweza mkao mmeitwa na Mungu kumtumikia, lakini kivipi na wapi?
Where? It's not the same. Vipi na wapi havifanani.
How and where they don't resemble.
Sasa usimwangalie mtu wa Mungu mwingine sasa hivi ambaye unaona kama mambo yake yanaenda, lakini wewe umekaa naye muda mrefu mambo yako hayaendi. Yaani mpo sehemu moja, vitu havifanani, ukadhani labda
You are on the same location, but things are not aligned. And you think that maybe
nibadilishe mazingira. You see, nimeshawaambiaga hii kitu.
I should change myself. I have already taught you this.
When you stop coming to the house of, ngoja nikupe mfano. When you stop coming to church,
Let me give you an example. Ukiacha kuja kanisani,
you are making this devil
unamfanya ushetani ajisikie vizuri sana.
feel very good. Yani siku ukasusa, ukakasirika, ukawa frustrated, ukasema Mungu ajibu au ya makanisa, whatever you think of, the one that is winning, his name is Lucifer.
The day when you are frustrated, yule anayeshinda hapo jina lake ni Lucifer.
Unamfurahisha adui yetu pale ambapo you wake up and you say, I am living.
You are pleasing our enemy. The day ukiamka na kusema ninaondoka,
I am working, even in a relationship, even in a business, I staki tena hii biashara. Let me tell you something.
I no longer want this business.
Uchungu wako huo unayekufanya muda ule utake kuacha hiyo biashara, ule uchungu umetoka kwa mtu anaitwa shetani.
That bitterness that makes you to leave that business, unamlisha shetani na kushindwa kwako.
You are feeding the devil your failures. We had a service, nikasema in 2026, no sign of what?
Weakness. Tulikuwa na ibada tukasema 2026 hakuna ishara ya udhaifu.
Wangapi wanakumbuka? I did not say we are not going to be weak. I said even a sign, they will not get it.
Sijasema kwamba tutakuwa wadhaifu, ila hata ishara.
You look like you are tired.
Unaonekana kama umechoka.
Give me Red Bull and you will see.
Nipe Red Bull afu utaona.
No sign of weakness. Look at your neighbor and say, neighbor, neighbor.
Hakuna dalili za kuchoka. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
I will not give them the pleasure to frustrate me in 2026.
sitowapa raha ya kunisumbua 2026.
Huwezi ukaruhusu adui zako wakapata wanachotaka. Frustrate them.
Wasumbue, waangaishe.
Hey! Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
somebody somewhere
mtu fulani mahali fulani
is waiting to hear your bad news.
anangojea kusikia taarifa mbaya kutoka kwako.
Don't give it to them.
Usiwape.
Why should I give them the pleasure to smile? No, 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 no.
Kwa nini niwape raha ya kutabasamu?
The devil is a lie.
Hapana. Shetani ni mwongo mkubwa.
Seasons,
Majira,
phases, chapters.
kurasa, hatua.
Something that we have missed to understand. That's why I liked what the prophet said.
Ndio maana nimependa kitu ambacho nabii alisema.
The sons of Issachar, they understood seasons and time.
Wana wa Isakari walielewa na kufahamu majira na nyakati.
Do you know when the Bible, there is a saying, when it's about to become dawn, when dawn is near,
Kuna msemo, alfajiri ikiwa inakaribia
that's when the night is dark the most.
Hapo ndipo giza linakuwa kali kuliko muda wote.
Unajua hiyo?
Yes.
Do you know when it was hours, not days, hours for the crucifixion of Jesus, that's when Jesus akaanza kutoka jasho la damu.
Yes. Ilipokuwa masaa kuelekea kwenye kusulubiwa kwa Yesu, hapo ndipo Yesu akaanza kutoka jasho la damu.
When Jesus was walking on water, he was sweating water.
Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji alikuwa anatoka jasho la kawaida.
Until it was 6 hours to the cross.
Mpaka ilipofika masaa 6 kuelekea msalabani,
A man that can walk on water
mtu ambaye alikuwa anaweza kutembea juu ya maji,
went, he protocol said, can we follow? He said, don't you dare.
protocol alisema tunaweza tukakufuata, akasema msithubutu.
He went alone to cry.
Akaenda peke yake kulia.
But Jesus, he needs to know that when the breakthrough is close,
Lakini Yesu anahitaji kufahamu kwamba mpenyo ukiwa karibu,
that's when things become more hectic. Yani wewe ukiona umezongwa na madeni mengi, ujue breakthrough ya uchumi haiko mbali.
hapo ndipo mambo yanakuwa magumu. When you see that you are surrounded by a lot of debts, then know that the breakthrough of finances is close.
Narudia tena, narudia tena. Mimi narudia tena hiyo kauli.
I repeat again that statement.
The breakthrough is not far.
Mpenyo hauko mbali.
Why?
Kwa nini?
Why is the enemy fighting me? Did you hear what I just said?
Umesikia nilichosema?
Why is it that the realms of the spirit, the activities of spirituality around me zimeongezeka sana ghafla? You need to ask yourself.
Inabidi ujiulize mwenyewe.
Meaning there is something they have seen, they are sensing.
Inamaanisha kuna kitu wamehisi, wanaona.
Because hawashambulii kitu ambacho hakina madhara kwao.
Because they don't attack anything that has no harm to them.
The devil, as much as he's stupid, he has smart people around him.
Shetani vile tu alivyo mjinga, ana watu werevu waliomzingira.
They will not use fire,
Hawatotumia moto
or they will not use their best demons
au hawatotumia mapepo yao makubwa kwa Mkristo vuguvugu.
on a lukewarm Christian. The devil cannot use his best soldiers
Shetani hawezi kutumia maaskari zake bora
on somebody that goes to church only Sunday.
kwa mtu ambaye anaenda kanisani tu Jumapili.
The best of the best is fought unto the best.
Wale bora walio bora huwa wanapambanishwa na aliye bora.
So when you are having serious battles,
Kwa ukiwa na vita kali sana, mwangalie jirani yako, mwambie furahia,
look at your neighbor and say, neighbor, rejoice. For the morning is close in the name of Jesus.
kwa maana asubuhi ipo karibu katika jina la Yesu.
It feels like, prophet, it is becoming too intense.
Inajisikia kama nabii inakuwa ya kina sana, lakini je, unasahau?
But are you forgetting that 9 months the woman is living, she's eating, she's rejoicing, until it's few hours to give birth? That's when she cannot eat, she cannot sit, she cannot sleep. It's just pain. Why?
Kwa nini?
The breakthrough.
Mpenyo.
Look at your neighbor, say, neighbor, as the prophet is preaching, I feel it coming.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
I feel it coming.
nabii anavyofundisha nasikia inakuja.
Before I continue, just raise your right hand. Say, Father, I pray in the name of Jesus.
Inua mkono wako kulia, sema Baba, ninaomba katika jina la Yesu,
Because of the reason the prophet came 2 days ago,
kwa sababu nabii amekuja siku mbili zilizopita,
every season
kila majira ambayo niliyapoteza, ambayo niliyakosa, kila majira
that I lost, I missed, every season, let it come back in the name of Jesus.
yakarejee katika jina la Yesu.
Mwambie, I need a new beginning.
Tell him, ninahitaji mwanzo mpya.
Lord, give me a fresh start.
Bwana, nipe mwanzo mpya.
1 minute of prayer.
Dakika moja ya maombi.
Lord, give me a new beginning.
Bwana, nipe mwanzo mpya.
Something new. Do something new. Come on, son. In my life. Something new. In my life. Oh, something new. In my life. Do something new. In my life. Something new. In my life. Oh, something new. Segedebekente.
Something new in my life. Oh, something new in my life.
Jesus, oh, do something new in my life.
Oh, something new in my life. Oh, something new in my life.
Jesus, do something new in my life. Something new in my life.
Oh, something new in my life. Jesus. Oh, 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 oh. Mahola basete. You are not getting it.
Hauelewi.
Look at your neighbor, say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
come son. Listen to me.
nisikie.
You see this one?
Unamuona huyo?
You are not hearing me.
Haunisikii.
Are you seeing this one?
Unamuona huyo?
No matter how much he can pray,
Haijalishi kwa namna gani anaweza kuomba.
the Bible says in the book of Amos, surely the Lord God will do nothing.
Biblia inasema katika kitabu cha Amosi, hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote.
Turn to your neighbor, say, neighbor, do you believe in God?
Mgeukie jirani yako mwambie, je, unamwamini Mungu?
Are you a child of God?
Je, wewe ni mwana wa Mungu?
Mwambie, sikiliza hii.
Listen to this.
Surely.
Hakika.
That's not my words.
Hayo sio maneno yangu.
That is not me saying.
Huyo sio mimi ninasema.
That is God saying in the Bible.
Huyo ni Mungu anasema kwenye Biblia.
The book of Amos.
Kwenye kitabu cha Amosi.
God will do nothing.
Mungu hatofanya kitu chochote.
When it comes to God and his children, maybe if it's the devil involved, but when it comes to God, before he changes, we did the year of gold, the year of the golden coin.
Inapokuja kwa Mungu na watoto wake, tulifanya mwaka wa dhahabu, mwaka wa sarafu ya dhahabu.
Yes?
Yes.
We were expecting a breakthrough that is crazy, but we forgot something.
Tulikuwa tunatarajia mpenyo ambao ni hatari, lakini tulisahau kitu.
Sometimes we need a higher grace.
Mara nyingine tunahitaji neema ya juu.
So when we entered into the year of the Spirit,
Kwa tulipoingia katika mwaka wa Roho, Mungu akasema, aha,
God says, aha, we have taken the finances into the realms.
tumechukua ule uchumi katika ulimwengu wa roho.
You're not hearing me.
Haunisikii.
Last year, Jesus asked, Brighton, do you still remember how to fish?
Mwaka jana Yesu aliuliza, Brighton, je, bado nakumbuka namna ya kuvua samaki?
Do you remember?
Yes, Father.
Do you still remember how to fish?
To fish. Je, bado nakumbuka namna ya kuvua samaki?
But remember, when Jesus was sending Peter to fish.
Lakini kumbuka wakati Yesu anamtuma Petro akavue samaki.
I don't know if my church is here.
You have me. Yes.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
When Jesus was sending,
Wakati Yesu alipokuwa anamtuma, kamata ufunuo.
capture the revelation, Peter to fish, me and you last year, we focused on the fish
Alipokuwa anamtuma Petro kuvua samaki, mimi na wewe mwaka jana tuliweka umakini katika samaki
and what is in the mouth of what? The fish.
na kile ambacho kipo ndani ya kinywa cha samaki.
We focused on the business and what is in the business.
Tukaweka umakini kwenye biashara na kitu ambacho kipo ndani ya biashara, tukasahau bahari.
We forgot the ocean. You are not hearing me.
Au nisikii?
We dealt with the fish.
Tulishughulika na samaki, tunajua namna ya kuvua samaki.
We know how to fish. Give me fish, I will get it for you.
Nipe samaki nitakuletea.
But we forgot.
Lakini tulisahau.
The Bible never told us where exactly in the ocean
Biblia ikutuambia mahali gani kwenye bahari Petro alipoenda.
Peter went. Perhaps it was in the shallow waters.
Pengine ilikuwa katika maji ya kina kifupi.
So, but what if Peter went to fish in a lake, in a river, not a sea?
Kwa hiyo vipi kama Petro alienda kuvua samaki kwenye ziwa, kwenye mto na sio bahari?
But When the word came to me, I was excited to bring it to you.
Lakini neno lilipokuja kwangu, nilikuwa nina furaha kukuletea wewe.
And the Spirit of God said, when the Spirit came upon us this year, he said, son, you forgot one thing.
Roho wa Mungu akasema, Roho alipokuja juu yetu mwaka huu akasema, mwanangu, ulisahau kitu kimoja.
I said that do they remember how to fish?
Nilisema kwamba je, wanakumbuka namna ya kuvua?
But you see, Peter was only looking for 2 coins.
Lakini unaona Petro alikuwa anatafuta sarafu mbili tu,
But here is a multitude that you have brought to me.
lakini hapa ni kusanyiko ambao umeniletea.
That means I need to take them where there is many fishes.
Hivyo namaanisha ninahitaji kuwapeleka mahali ambapo kuna samaki wengi, na mahali hapo ipo katika kina kirefu.
And that place is in deep waters. So here I come again.
Kwa hiyo hapa ninakuja tena na la bashante.
I am bringing a prophet. You are not here. Oh, I am bringing a prophet that understands what a million US dollars look like.
Ninamleta nabii ambaye anaelewa shalekaya.
Hey. We are talking of the deep waters.
Tunaongelea vina vya maji virefu.
Shake your neighbor for the last time and say, neighbor, neighbor, neighbor.
Mtikise jirani yako mara mwisho, mwambie jirani,
It's a new beginning.
ni mwanzo mpya.
Where Peter went to fish,
Mahali ambapo Petro alienda kuvua
there was only one fish.
kulikuwa na samaki mmoja tu.
That place was not deep enough.
Mahali hapo hapakuwa kina sana,
But if there is a multitude,
lakini kama kuna mkusanyiko, Roho aliongea na mimi akasema,
the Spirit spoke to me and said, I will usher you into deep waters.
nitawaingiza katika vina virefu, mahali
In a place, not only there is fish that are carrying your blessing, but there is big fish.
sio tu kuna samaki ambao wamebeba baraka yako, lakini kuna I receive, kuna samaki wakubwa.
I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza.
I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza.
Surely the Lord God will do nothing unless he reveals his plan
Hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote pasipo kuwafunulia mpango wake kwa watumishi wake manabii.
to his servants, the prophet. So that means before you that means before
Kwa hiyo hivyo inamaanisha kabla, hivyo inamaanisha kabla
the Lord opens a door,
Bwana hajafungua mlango,
he must send a person that knows the door.
lazima mtume mtu ambaye anaufahamu huo mlango.
Because God never opens doors for anyone.
Kwa sababu
He is the one that people open doors for. Did you hear what I said? God, a president does not open doors for anyone.
Mungu, rais hamfungulii mlango mtu yoyote.
A king does not open doors for anyone.
Mfalme huwa hamfungulii mtu mlango.
You need to open for them.
The king or the president, yes.
Yes? So God was willing to bless us,
Kwa hiyo Mungu alikuwa yuko tayari kutubariki,
but he could not open our doors.
lakini hakuweza kufungua milango yetu.
They are missing it. They are missing it. You're not getting it.
Haunielewi.
I want to open, son.
Nataka nifungue.
David Richard, what you have said, I want to do it for your people.
David Richard, ulichosema ninataka niwafanyie watu wako, lakini mwanangu,
But son, you are focused, you are so focused on them,
umeweka umakini sana kwao,
waiting for me to open a door. But you're forgetting that I, the Lord, I open no doors for any man.
ukiningojea mimi nifungue mlango, lakini unasahau kwamba mimi Bwana simfungulii mlango mtu yoyote.
I am going against your pastor's teachings now.
Ninaenda kinyume na mafundisho ya mchungaji wako sasa.
I am the king.
Mimi ndiye mfalme wa wafalme.
of kings. I open no door for no man.
Simfungulii mlango mwanadamu yoyote.
But I can do one thing.
Ninaweza kufanya kitu kimoja.
I can send Uriel
Ninaweza kumtuma Uriel
to tell Lemuel,
amwambie Lemuel,
David, you are busy covering.
David, uko busy unafunika.
I saw you the whole year, you are covering these people.
Nimeona wewe, nimekuona siku nzima unafunika watu.
You are busy like this.
Upo busy namna hii.
You are busy like this.
Upo busy namna hii.
Your hands are full.
Mikono yako imejaa.
Full. I'm calling you, David. But you keep on telling me, Father, if I walk away, the enemy will have one of these ones.
Ninakuita David, lakini unaendelea kuniambia kwamba baba, nikiondoka adui atampata mmoja wapo.
So this is what I'm going to do, David.
Lakini hiki ndicho nitachofanya David.
You keep on doing what you're doing, and I'm bringing a man.
Wewe endelea kufanya unachofanya, alafu ninamleta mtu.
It is a mother hen.
Ni mama kuku.
Yule kuku wa kike with her chicks by the door.
Yes. Na vifaranga vyake kwenye mlango.
Should I open the door and let my wing up?
Je, nifungue mlango na niache mbawa yangu?
The enemy will take some of them.
Adui atamchukua mmoja wapo.
Lord, send a man.
Bwana mtume mtu.
You are not hearing what I'm hearing.
Hausikii ninachosikia?
We are there.
Tuko hapo.
Look at your neighbor for the last time
Mgeukie jirani yako kwa mara ya mwisho.
and say, I thought we are far, but we are actually there.
Nilidhani tuko mbali, lakini kimsingi tuko hapo.
Because even me, as your prophet, I knew a door is in front of us.
Kwa sababu hata mimi kama nabii wako nilijua mlango uko mbele yetu.
Why is it not opening?
Kwa nini huu mlango haufunguki?
I look at your neighbor for the last time and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako kwa mara ya mwisho, mwambie jirani, kwa nini mlango haufunguki?
why is the door not opening? And the Spirit of the Lord said, you are covering.
Na Roho wa Bwana akasema, umefunika, unawafunika, hauwezi kunyoosha mikono yako kufungua milango yako mwenyewe.
You are covering. You cannot stretch your hand to open your own door. I am sending you a man.
Ninakutumia mtu, wewe na watu wako,
You and your people, like a hen with its chicks.
kama kuku na vifaranga vyake.
You are
Ayayayaya,
sit down.
kaa chini dakika moja.
1 minute. Just like a hen with her chicks covering, and they are by the door.
Kama vile kuku na vifaranga anafunika, na wapo kwenye mlango,
They will just keep on making noise.
wataendelea tu kupiga. Unaomba,
The hen knows this is home.
kuku anajua hapa ndo nyumbani,
A door is in front of us.
mlango uko mbele yetu.
Once this door opens, my chicks, we are multi-millionaires.
Huu mlango ukifunguka, vifaranga wangu mtakuwa multi-millionaires. Hey, hey.
I don't know where my church is,
You have me, you have me, you have me, you have me. Hey.
but we had one problem.
Lakini tulikuwa na tatizo moja.
God opens no door for no man.
Mungu huwa hamfungulii mlango mwanadamu yoyote.
God is king.
Mungu ni mfalme,
He's hearing our prayers from the other side,
anasikia maombi yetu kutoka upande mwingine, lakini hawezi kufungua mlango.
but he cannot open a door. And the Lord looked for a plan.
Na Bwana akatafuta mpango,
And he said, I know a man the other side
akasema ninamjua mtu upande wa pili ambaye ana uwezo wa kufika upande huu kutokea Zimbabwe.
that has access to this side from Zimbabwe. Uriel, tell your man of God, I have heard the prayers of Tanzanians.
Uriel, mwambie mtu wako,
I wish I was here.
nimesikia maombi ya Tanzania.
Do you know?
Hivi unajua kwenye Biblia,
In the Bible, look at your neighbor and say, neighbor, neighbor, neighbor.
mwangalie jirani yako, mwambie jirani, jirani, jirani.
Turn to your neighbor and say, neighbor, neighbor, neighbor.
Geukie jirani yako, mwambie jirani, jirani, jirani.
In your Bible,
Kwenye Biblia yako,
whenever seasons were being Introduced,
Mahali popote ambapo majira yalikuwa yanatambulishwa,
whenever seasons were being changed,
mahali ambapo majira yalikuwa yanabadilishwa, nabii alitumwa.
a prophet was sent. Look at your neighbor and say, neighbor, do you know?
Mwangalie jirani yako, mwambie unafahamu.
And when we say a prophet is sent, it's not the prophet you dwell with.
Na ukisema nabii anatumwa, sio nabii ambaye unakaa naye.
A prophet is sent from far.
Nabii anatumwa kutokea mbali.
Why?
Kwa nini?
Because a prophet is of no honor in his own nation.
Kwa sababu nabii haheshimiki kwenye taifa lake.
So we need a foreign prophet.
Kwa hiyo tunamhitaji mtu mgeni.